Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kikao cha kwanza cha bodi ya ushauri ambacho kilikutana na bodi ya wakurugenzi bila wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kuwepo wote, kuna maneno mengi aliyazungumza ya kushutumu mwenyekiti wa Simba Mangungu pamoja na baadhi ya wajumbe ya upande wa wanachama kwa shutuma nzito nzito. Lakini tunamshukuru mwenyekiti wa bodi ya ushauri, alimwambia hapa sio mahala pake kwa sababu unaowataja hawapo. Na tumpongeze mwenyekiti wa bodi ya ushauri Jaji Miayo kwa kumtaka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kuitisha kamati yake yote ya bodi ya wakurugenzi ili ikutane na bodi ya washauri. Nampongeza sana Mo, alimkubalia na akaitisha kikao hicho. Katika kikao hicho walizungumza mambo mengi ya msingi kwa afya ya klabu, lakini cha ajabu Azim Dewji kikao hicho hakutokea. Na ilitakiwa yeye awe wa kwanza kufika ili zile shutuma zake kama ni za kweli azitoe mbele ya yule ambaye alimshutumu wakati hayupo. Lakini kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa kutokea katika kikao hicho. Lakini waliohudhuria waliijenga Simba, na baada ya kikao kile Simba ikawa moja. Na mpaka hapa napoongea Simba inafanya kazi iliyotukuka ambayo wana Simba wanaitegemea na wanaitaka. Kupitia kikao kile matunda tunayaona. Lakini cha kusikitisha zaidi, bado kuna baadhi ya wanachama ama mashabiki wa Simba wanatoka na kuanza kushutumu. Wanashutumu mtu mmoja, watu wawili katika bodi, wakati hii bodi ambayo inaishutumu nayo ni bodi ambayo inaundwa na watu 19. Ni bodi ambayo inaundwa na watu 17, 9 kutoka upande wa mwekezaji na 8 kutoka upande wa wanachama. Jumla watu 17 wako pale ambao ndio wanaunda bodi. Lakini ni vipi hawa watu wakinyanyuka wakikuiteni nyinyi waandishi wa habari, wanamshambulia Mangungu, wakibadilisha maneno wanamshambulia Try Again? Kwa nini hawaishambulii bodi nzima kwa kumshambulia mwenyekiti wa bodi ambaye yeye ndio msimamiaji wa majukumu ya kila siku yanayosimamiwa na bodi ya wakurugenzi chini ya mtendaji wao CEO? Kwa nini hawamgusi huyu? Lakini kwa nini hawamgusi CEO wa Simba ambaye muda mrefu yuko nje ya majukumu yake, ambaye ndio mtendaji mkuu? Kwa nini hawamgusi? Kwa nini hawamgusi mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ambaye yeye kama msimamizi mkuu wa shughuli zote na mtendaji mkuu akiwa ni CEO, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo? Kwa nini yeye ambaye hatujamuona katika mechi yoyote ya mashindano ya kimataifa mpaka Simba anafika fainali, hatujawahi kumuona, lakini wanamshutumu huyu mtu ambaye anaonekana anahangaika kushoto na kulia, bwana Mangungu akishikiana na matawi yake na wanachama mbalimbali wa nchi nzima kuhakikisha Simba anapata mafanikio. Kwa nini wamshutumu ambaye mtu anaonekana, wasimshutumu mtu ambaye haonekani? Si kwenye ligi, sidhani hata kama kuna mechi zinazidi tatu kwenye ligi hii ambayo tumeshika nafasi ya pili, kuwa labda yeye mwenyekiti wa bodi haonekani. Kwa nini ashutumiwe yeye na akashutumiwa Mangungu ama akashutumiwa Try Again? Sasa kwanza nikupongeze mwenyekiti wa bodi Mo kwa andiko lako ulilotoa jana, linatoa matumaini kwa wanasimba. Lakini usiishie hapo, toka zaidi, kwa sababu wewe ndio msemaji mkuu wa bodi. Na hawa wanaotoka wanakasema wewe umetoa pesa, wewe umefanya hiki, wewe umefanya hiki, bila wewe kutoa majibu kwa hakima, inaonekana wewe umewatuma. Lakini hatuamini kama wewe umewatuma. Tunajua anayewatuma ni Azim Dewji, kwa sababu ni mtu ambaye ameshutumu sana uongozi na ni mtu ambaye haupendi uongozi hasa wa wanachama. Sasa nyinyi mnaotumwa, iangalieni klabu ya Simba, msije mkaipasua klabu ya Simba. Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wa bodi aliyetangulia akajiuzuru, Salim Try Again, pamoja na Mangungu. Mimi naongea hapa kwa miaka 7 nilikuwa nje ya Simba. Simba ilikuwa na mpasuko mkubwa sana. Wapo waliokaa makundi kutokana na masuala ya mabadiliko mfumo wa uwekezaji Namna yake ulivyo, wakakaa pembeni kundi kubwa tu. Lakini wapo waliokaa pembeni wakatengwa kwa sababu masuala ya uchaguzi tu, wakakaa pembeni. Lakini nimpongeze mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, kabla hajajiuzuru aliona ile jambo haliwezekani likaachwa hivi hivi, akamshauri mwenyekiti wa wanachama wa Simba Mangungu, lakini akashauriana na baadhi ya viongozi wa staff akiwemo Hassan Hasano, akiwemo Hassan Dalali na wengineo, wakakaa chini wakaita Simba iwe moja. Na katika kuita bado watu walitoa mapungufu yao ya katiba. Kwa hii katiba hii, wakati mwenyekiti wa bodi akiwa Mo, kwenye kipengele kiliwekwa kizuio la wanachama wasisajiliwe wanachama. Lakini Salim Try Again kipindi hicho mwenyekiti wa bodi na Mangungu ambaye yupo mpaka sasa, waliwasikiliza hoja za wanachama na wakaunda kamati ya uchaguzi, na mimi nikiwemo. Na kipengele cha zuio la wanachama wasisajiliwe ndani ya Simba kiliondolewa. Sasa hivi katiba ya Simba haina ukomo wa wanachama. Lakini katiba ya Simba ikakazia lazima kuwepo na mkurugenzi wa wanachama. Na Salim Try Again kabla hajajiuzuru mwenyekiti wa bodi, akishirikiana na mwenyekiti wa wanachama Mangungu, walifanya usaili wa kumpata mkurugenzi wa wanachama, na usaili ulikamilika, iliyobaki ni kutangaza walioshinda. Lakini katika yote ya kufanyika, mwenyekiti wa bodi aliyekuwa muda huo Salim Try Again alijiuzuru kwa nia njema. Lakini waliokuwa wanamnyoshea vidole kuwa Salim Try Again hana maana, sio mwaminifu, baada ya kujiuzuru kwake, Mohamed Dewji kama mwekezaji alisema, mimi sitakubali kuwa mwenyekiti wa bodi kama Salim Try Again hatakubali kuwa mjumbe wa bodi upande wa mwekezaji, kwa sababu Salim Try Again kwake yeye ni mwaminifu sana na ni mwaminifu kwa Simba, na sisi tunamjua Salim Try Again, hatujaona mabaya yake katika Simba. Na alipomteua Salim Try Again, Salim Try Again alikubali na akawa ni sehemu ya wajumbe wa bodi, na mwenyekiti Mo akawa ni mwenyekiti wa bodi. Sasa mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, Simba inakutaka, Simba inakuhitaji, na Simba mnahitajiana, kwa maana wewe unahitaji Simba na Simba inahitaji wewe kupitia uwekezaji wako. Kwa hiyo tunakuomba sana mwekezaji, wakati unaichukua hii Simba chini ya Salim Try Again, Simba ilikuwa moja na Simba ni wa moja, na hapa ninapozungumza Simba ni moja. Na baada ya kuwa Simba wa moja, kila kitendawili cha robo finali kilikwisha, Simba imefika finali sasa. Bado hatua kidogo tu Simba ichukue kombe. Lakini Simba imeshika nafasi ya pili. Bado kidogo tu Simba ichukue ubingwa. Lakini kuna kadhia ya Simba kufungwa na Yanga. Hii kadhia hii watu wanamnyoshea Mangungu. Hapana. Mimi nizungumze hapa nikumbusheni wanachama wenzangu. Simba hii wakati katika mfumo wa wanachama Yanga kafungwa 5-0. Wakati Simba hii katika mfumo wa wanachama, kombe uwanjani Morogoro mwaka 2007, Simba Yanga kafungwa pale. Lakini wakati Simba katika mfumo wa wanachama, Yanga kaikimbia Simba. Na Yanga akafungiwa miaka mitatu CECAFA. Nchi zote za Afrika Mashariki na Kati zinajua hilo. Lakini toka tumeingia kwenye mfumo wa mabadiliko mwaka 2017, Yanga hatumfungi tunavyotaka sisi kama tunavyomfungaga, imebadilika, tunafungwa sisi. Toka tumeingia kwenye uwekezaji, sio toka Mangungu kaingia, hapana. Ubingwa mara 4 mfululizo wa Simba. Lakini Yanga ilikuwa Yanga mbovu lakini hatuifungi. Mangungu hajawa kiongozi. Yanga ya bakuli ya Zahera hatujaifunga. Lakini ni Simba ambayo inakwenda kuchukua ubingwa, ni Simba ambayo imefunga vigogo. Kwa hiyo jambo la kumfunga Yanga lipo upande wa mwekezaji, wakinyoosha misuli yao wakawa lao moja kwa kushirikiana sisi upande wetu wanachama, Yanga anafungwa. Lakini kama upande wa mwekezaji wako legelege, hata pale upande wa wanachama aje malaika, Yanga hatuwezi kumfunga. Kwa sababu ukomo wa kumfunga Yanga umeisha tu pale Simba ilipokea katika mfumo wa uwekezaji. Na hata mkiangalia kwa mfano ulikuwa wazi, hii mechi ya mwisho hii, upande wa mwekezaji ndio hawakuwa tayari kucheza na Yanga, lakini upande wa wanachama walikuwa tayari kucheza na Yanga. Na upande wa mwekezaji hawakuja uwanjani siku ya Simba na Yanga tarehe 25, lakini upande wa wanachama walikuja uwanjani. Sasa fikirieni nyinyi waandishi wa habari na nyinyi wana Simba mnamsikiliza, endapo nguvu ya upande wa mwekezaji ingekuwa kwa 100% na mwekezaji Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwekezaji wetu na ni rais wa heshima na ni mwenyekiti wa bodi angekuwepo siku ya uwanjani, hivi nini kingetokea? Yule Yanga asingefungwa yule? Ina maana kuna upande mmoja ndio unafanya Yanga asifungwe, ni upande wa mwekezaji tu. Sasa nyinyi kina Dr. Mohamed mnakuja na jaziba zenu, msio na uchungu sana mkaacha kanuni na wajibu, mkatanguliza uchungu sana. Wapo Simba ni uchungu, wapo Simba na uchungu ambao Wamevunjika vipata viungo vyao, wapo. Wapo Simba na uchungu, wamepofuka macho kwa ajili ya Simba kina Sabuni Mponda. Wapo, lakini mbona wanashauri uongozi kwa star. Lakini nyinyi mnajiita mna uchungu, uchungu ambao unapelekea mnavunja kanuni na taratibu, haikubaliki. Kwa sababu hata maandiko yanasema mama zetu watazaa kwa uchungu, lakini ni uchungu ambao lazima wafuate taratibu na kanuni. Taratibu ni kumsukuma mtoto na taratibu ni kuachia miguu asibane. Akikiuka kanuni hizo, japokuwa nasikia uchungu, maana yake atamuua mtoto na yeye mwenyewe atakufa. Kwa na nyinyi una uchungu ambao ndio Simba una uchungu. Mimi kama mjumbe wa katiba, uchungu wenu ufuate katiba na kanuni. Mnaposema viongozi wote wajiuzulu wabaki Mo, maana yake Mo ndo atakiwa wajiuzulu. Mo, kama unanisikia, hawa wanaosema viongozi wajiuzulu, maana yake wanakutaka wewe wajiuzulu. Lakini sisi tunasema hivi, hatuko hapa mtu yoyote ajiuzulu. Tuko hapa kwa kila mtu atimize wajibu wake. Mo, timiza wajibu wako. Wewe ndio namba moja katika kulinda umoja na mshikamano uliokuwepo Simba sasa. Waliokuwa na kupinga wako pamoja na Simba, na waliokuwa na kuunga mkono wako pamoja na Simba. Na masuala yetu ya mapungufu mbalimbali lazima tuyatatue sisi wenyewe kama wana Simba. Mo, usitugawe na usikubali Simba ikagawanyika. Na Azim Dewji, unapoileta chokochoko katika Simba, maana yake unamharibia mwekezaji ambaye ni Mo, ni ndugu yako. Jitafakari katika hilo. Pia na hili ambalo mimi kama mjumbe wa katiba, hili ambalo Azim Dewji amezungumza kumshutumu Mangungu na kisha kuto kujitokeza hadharani na kisha kuto kujitokeza kwenye kamati ya usuluhishi siku kikao kilicho cha pili ili atoe malalamiko yake, maana yake ni makosa kimaadili. Nitataka mamlaka husika zimpeleke Azim Dewji kwenye maadili, ama wakichelewa, mimi binafsi nitapeleka kwenye maadili athibitishe tuhuma zake mbele ya mwenyekiti Mangungu, kwa sababu hatutaki mambo ya kugawanyika, hatutaki mambo ya chuki na fitna, kwa sababu atapelekea Simba itakuwa haichezi mpira. Na kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi, ni kipindi cha usajili kwa Simba. Klabu ya Simba na wanasimba wanatakiwa wawe watulivu, lakini hichi ni kipindi cha uchaguzi. Simba pia vile vile, ikiwa ni kipindi hichi cha uchaguzi wa nchi, Simba ni mdau wa umoja na mshikamano na amani ya Tanzania, kwa sababu wazee wetu walipigania uhuru wa nchi hii, serikali ikashika hatamu baada ya kuwa nchi mpata uhuru. Kwa hiyo Simba haikwepi kama mdau wa uhuru na amani ya nchi hii. Lazima tuenzi amani, na hasa kipindi cha uchaguzi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nimezungumza haya kuwakumbusha wanachama wenzangu, na hasa wewe Dr. Mohamed. Kwanza kwenye leja nimeenda kuangalia jina lako halimo. Inaonekana wewe wanachama wako ni batili, na hatuwezi kuwa na wanachama batili alafu wakaja mbele ya watu kuongea vitu vya hovyo. Hata kama ungekuwa mwanachama halali kama mimi, huwezi kuongea vitu vya uongo. Na mimi kupitia leo media hii kama mjumbe wa katiba ambaye nalinda misingi na heshima ya taasisi yenye katiba yake yenye muhuri wa serikali, Dr. Mohamed, tunakupa siku 3 uthibitishe yale uliyosema na ushahidi nayo. Vinginevyo viongozi wakupeleke kwenye vyombo vya kisheria. Wakishindwa wao, mimi nitakupeleka, kwa sababu unachafua taasisi yenye sheria, kanuni na miongozo na serikali umeipitisha. Haiwezekani Simba ikawa ni kiholela, ikawa ni taasisi ya kiholela holela kama klabu cha pombe za kienyeji. Hata pombe za kienyeji zina taratibu zake. Kwa hiyo wewe Dr. Mohamed, nakupa siku 3. Nakupa siku 3 uthibitishe yale uliyotoa. Na kuna mtu mmoja anasema Simba iliingia pesa tarehe 22. Simba imeingia pesa tarehe 22. Simba zinaingia pesa kila siku. Utaratibu wa kuingia pesa unahoji. Je, utaratibu wa kutoa pesa unajua? Simba kama taasisi. Kwa haya yote nakutaka Mo kama mwenyekiti wa bodi, hebu toka basi uwape elimu hawa. Wewe ndio msemaji mkuu wa Simba Sports Club kupitia bodi ya wakurugenzi. Toa neno basi na kuwapa elimu hawa. Maana inaonekana wewe unatoa toa hela ovyo ovyo tu mitaani. Toa elimu. Waambie ukweli. Simba ni taasisi, ina akaunti zake, ina wahasibu zake, ina utaratibu wake wa fedha. Huku tu wanachama wakitaka pesa ya malipo ya kazi za Simba lazima wakasaini. Hazitokitoki kiholela. Vipi Mo utoe hela kiholela holela? Haiwezekani. Na hili jambo ni jambo ambalo la wanachama wasiojijua, kwa sababu wanatumwa, wanafika sehemu wanaharibu tasnia ya klabu. Hii klabu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile niwaambie wanasimba wenzangu, wanachama na mashabiki, mwekezaji wetu Mo Dewji hayupo juu ya katiba, yuko chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yupo chini ya katiba ya Simba. Kwa hiyo mnaosema Mo amfukuze Mangungu, Mo amfukuze mjumbe gani, mamlaka hayo hana. Nazungumza mimi kama mjumbe wa katiba, hana mamlaka hayo. Mjumbe akishamteua atamaliza miaka 4.
Na sisi wanachama tukishamcheua mjumbe atamaliza miaka 4, atajiuzuru kama anaona nafaa, katiba inamruhusu, sio kwa shinikizo. Wala katika katiba ya Simba hakuna kifungu cha maandamano. Hakuna kifungu cha maandamano. Unyewe mnaotaka maandamano kwa kanuni ipi? Mtaishia kwenye vyombo vya sheria na maisha yenu ni magumu, mtatesa familia zenu. Kama mnaipenda Simba na mna uchungu na Simba, lakini fuateni taratibu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.